Wote kwanza mnataka kupanda huko juu. Mbona mnataka kupanda huko juu nyinyi wote shwali? Yo. Nyote mko na nini ya kupanda huko hivi juu? Nani ako na mimba? Wewe, story ya mimba wekeni kando kwanza. Story ya mimba wekeni kando. Hiyo mweke kando. Yo. Huyo mwanaume acha niwaambie, huyo hawezi saidia mtu kwa maisha. He's a brokey brokey. Mpaka akaanza kusema ati oh, ni kama nilienda kusemwa nimekuwa brokey brokey, sina pesa saizi nini nini. Yes, he's brokey brokey. He's brokey brokey. Acha nikuambie, hakuna anything, hakuna anything. Wewe pesa ilikuwa hiyo pesa mlipostia transactional sijui nini nini nini. The only money he had ni ile pesa alitupeleka no Nanyuki. Hakuna pesa ingine. Pesa ilikuwa ni hiyo Nanyuki. Tulikuwa tunateseka kwenye nyumba, cha nikwambie, mpaka tunakula. Hey. Wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha ninyamaze. Ati nitieni Sabrina.
Alafu acha ni
Ukweli sisi yeye ako live, watu wenye wako hapo waende umwambie awaonyeshe mahali anakaa.
Didn't go to America. That's why ameamua kukaa huku Kenya. Didn't go to America. That's why ameamua kukaa huku Kenya. Na mpaka pesa ya kukula ilikuwa shida. Acha niwaambie sasa ukweli. Mpaka pesa ya kukula ilikuwa shida. Yaani mpaka inabidi watu mnaanza kupigia wazazi muombe pesa ya kukula because you don't have that money. Yaani because yani tuna sponsoriwa na msichana mwingine because hatuna pesa na tuko na mwanaume tuko naye kwa nyumba lakini hakuna pesa ya kukula mpaka sapa. Inabidi tunapigia mtu anapigia wazazi wake anaanza kumwomba pesa. Surely, what is that? What is that? Na mwanaume anajiita nimetoka America, nimetoka America, nimetoka America. Umetoka America na unafanya msichana mwingine anakuja kupigia wazazi wake mpaka kumwomba pesa ya kukula. Mwingine anaomba pesa ya kukula just because of you. Shameless. Tena kuja kunikula say 4000 ati get out of this house, get out of this house. Kama ningekuwa sina nyumba si ningeteseka. But who's God? Who's God? Shame on him. Shame on him. Aibu kwake. Yeye ndo amekaa kwa mwanamke. Sasa ana aibu, amekaa kwa mwanamke tu hapo hivyo. Amekaa tu hapo hivyo. Kuna mwanamke sure. Mani wewe, mimi wacha nikome. Hebu mwache nilale. Mwache nilale. Tunakupenda na wapenda pia. Usirudi huko, siwezi rudi. Don't go back. I won't. Karibu nitwe homeless and I have my place. Yo. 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 Those baby girls, no. Tupe chai. Tupatane ni kesho, lakini nimechoka, I need to sleep. Ndio nimefika kwa nyumba. Ndio nimefika. Ndio nimefika kwa nyumba. Nilikuwa nabomoa nywele. Hebu mwache nilale. Nyinyi mnapenda chai. Na mjalala mpaka sasa mnataka tu chai, chai, chai. Mmegoja mpaka nimetoka, nimefika kwa nyumba, mnataka bado chai. Mwache tu nilale. Mwache tu nilale. Sasa sina story ya kupatia na mimi. Mwache tu nilale. I'm so tired. I need to sleep. Mimi ni baby girl. I have to sleep. I need to get some rest. Yeah. Tupatane kesho. Tupe chai. Sina chai. Mgoje tu tupatane kesho. I will see how things goes. But for now, let me sleep. Nimefika home safely. Let me sleep. Nimefika. Nishafika home. Let me sleep. Nimefika kwa nyumba. Ndio nimefika home. Unmute. Kwani wameni
I need 15K urgently. Akaniambia nakutumia wapi? Nikutumia kwa namba yako. Nikamwambia hapana, wacha huyo akupee namba. Akamtumia do. He, wacha nikuambie, kumbe huyu demu amewekwa hapa na Peter Kioi na waenda wazimu wengine wa TikTok. Kikulacho kinguoni mwako.
Wacha nikuambie kikulacho kinguoni mwako. He, wacha niitishe bwana wa later, niitishe dos imeenda wapi? He, dema hawezi anyonyesha. Kumbe ai, we. Leo nimeshika Fuko akiwa anakula mumea. Nimemshika Fuko kwa koo. Na huyo Fuko sasa venye anaongea, nataka sasa mumulete chu. Hata msimfukuze, mwambie akuja atuonyeshe mahali anakaa. Atuonyeshe mahali anakaa na atuonyeshe pesa zenye alitumiwa na alifanyia nini. Huyo Fuko mwambie akuje. Si amesema yeye ni Fuko. Akuje tuonyeshe mahali anakaa na pesa yenye ametumiwa. Huyo Fuko mwambie akuje tuonyeshe, mwambie
It's okay now. Okay, nime unmute. Simu nikubalishe tu nilale. Tupatane kesho. Leo bag yako. Niko nishatokanga like jana. I came back yesterday, then tukarudi hivyo. Nitawapatia unachamba. Mimi ni chambe kabisa. Nikikuja kumchamba pia hata kipenda. Hata kipenda because of 4000 you're coming to address me. 4000 na si yako ulikuwa umemwambia mwanaume mwenzako unikome. Mwambie anikome. Hey. Tupatane kesho, mwache nilale. Anasema una nyumba. Kwenye niko. Nimekuja kwa shimo. Ati ulikuwa test. Test na pesa zenye amekopa. 4000 ni pesa kwa mtu kwa test. 4000. 4000. Amekopa mwanamume mwenzake because hana pesa, amekopa mwanamume mwenzake 15,000. 15,000 tumemnunulia pombe. Tumemnunulia pombe mbili ati because Tizian is supposed to visit him tomorrow. Tumenunua pombe, tumenunua mboga na sijui ilikuwa ni mayai. 4000 anakuja kuniambia hebu mwache nilale. Good night my people. Mtaki nilale mbona na hawa? Nafaa kubomoa nywele. Chai sahi. Mbona mnataka chai saizi? Mbona mnataka chai saizi? Hii ni changa ya lora si chai. Aki guys mwache ni.
ወደ ኢድሪስ እናድርገው እንዲያውም።
akakuja na simu, hata sikuongea na Freddy by the way. Freddy tu niliongea na yeye, Freddy anisikia tu nikiongea kwa mbali, nikamwambia Freddy aliniulizia unataka pesa ngapi? Nikamwambia I don't know, nitumie tu senye uko nazo, I will refund later. So huyo dem akasema eti unataka ngapi, 10 ama 15? Nikasema tu tuma senye uko nazo. Alafu akaniuliza natuma ngapi? Nikamwambia huyo atakwambia, akatuma kwake. Cause nilikuwa namtegea, cause nilikuambianga ukiwa hapa, nilikuambianga nilikuwa nimemtumia another 30K.
Nakumbuka na Samir, nakumbuka ile siku ukimtumia 30K after one hour ukamuuliza umebakisha ngapi, akasema hajabakisha.
Kikapotea within minutes.
One hour.
So hii leo nilikuwa nimemteka. So nikamwambia mi hata sikuwa nataka ametumia ache. Nikamuulizia dos imeenda wapi? Eti oh, sijui dos imeenda kwa, sijui imeenda kwa, sijui nimetumia sistangu, sijui alikuwa ananunulia mtoto diaper. Okay, nikamwambia si shida. Mimi si, I'm not even interested in the money. Hata sitaki mambo ya do. Nikamwambia nionyeshe tu umetumia nani. Mbona nikamuuliza mbona umefuta message za M-Pesa? Unajua mbona umefuta message za M-Pesa? Asemi.
Na mbona alikuwa anafuta messages by the way?
Si unajua Hana akaingilia akaanza kusema ati msikosane juu ya vitu kidogo kidogo, akamwambia eti itisha tu statement umuonyeshe ulitumia sister yako, hiyo mambo ishe. You know? Okay.
Lakini acha nikwambie kitu moja Samir Dad.
Nikasema ni sawa, nikasema ni sawa, wacha itishe hiyo statement. Ikachukua 30 minutes. Namuuliza unaitisha statement gani? Eti oh, sijui simu ni tofauti, sijui mtu anaitanga ehe. Nikamwambia I give you 30 minutes. Usipoitisha hiyo statement unatoka kwa hii nyumba. 30 minutes later hakuna statement. Nikamwambia toka kwa hii nyumba. Eti oh, sijui wacha tuongee, sijui hizo pesa mimi sijafanyia anything, sijui nilifuta kwa sababu ikuwa pesa yangu, sikuwa nataka usikie vibaya. Nikamwambia kuna siku yenye nimekupea pesa mimi nikasikia vibaya.
Kuna siku yenye nimekupea pesa mimi nikasikia vibaya eti nimekupea pesa na umetumia, hata sijaimuulizia anatumianga nani ama.
Hiyo nayo anaweza kutetea.
Eh? Eh?
Hiyo nayo anaweza kutetea.
Hey. So ako kama mwanamke nimekatoka kwa nyumba. Wacha nikwambie mimi, wacha nikwambie unajua mimi
Alafu hebu nikupee story.
wachana kwanza, wacha mimi nikupee story kwanza, wacha nikupee story before nipee story.
Anasema ati oh.
Tana tulikuwa na watu walikuwa wanaosha nyumba. I think umeona kwa babe kwa YouTube.
Nishaona.
Kuna watu walikuwa wanaosha nyumba huku Chana. So we had an option either tuende kwa hotel tukaa huko ama we go somewhere tukaa huko cause kuosha nyumba, walikuwa wanaosha nyumba from 7 to 10 p.m. So nyumba ilikuwa imechafuka, tulikuwa tumetoa mfanyikazi, so nyumba ilikuwa imechafuka, nobody was washing the house. So si tukasema mbona tuende tukae mbali, na nimekuwa nikilipa rent kwa Paris, nimekuwa nikilipa rent, nalipa 20K na nalipa sijui 2K sijui za bills za nalipa 4K za wifi na nini hizo, like hizo nini hizo extras, because anasema anaishi huko Kiambu Road, Hata niliingianga live before the day, nilikuwa nimeingia live nimesema tunaenda Kiambu Road. Unakumbuka hiyo siku nilikuwa nafoka nikisema tunaenda Kiambu Road?
Nakumbuka.
Yes. So mi nikasema, nikaambia Hana, we don't need to pay a hotel loan, tuende kwa hotel, tuende tukae kwa Paris wakiosha nyumba. Wewe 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 wewe, wacha tufike huko karibu tukufe, karibu tukufe. But then pumzi iliniishia kwa stairs. He? Anaishi kwa apartment nyingine inaitwa sijui Shekem. Eh? Hii apartment kama ukiingia tu I have nothing on you.
Inaitwa shaken na sio earthquake.
Inaitwa sijui Shekem sijui whatever. Hey! Nikamwambia mimi I've paid 20K kwa watu kuishi kwa nyumba. Sijaiona nyumba let me tell you this, we could not stay there. Kwanza Beba aliingia hivi tu alikuwa na sneeze left, right and center. Hatukukaa huko.
Na si wewe Samir niliona ukimtumia 40K ile siku ati aende alipe nyumba.
Wacha sasa hiyo ni uchinga, kumbe ni kupepo, kumbe hiyo 40K ni ya Peter Kioi.
Kwani
Hiyo tulikuwa tunatumia Peter. Tulikuwa
by the way, unajua nini? Pesa yake kwani anapelekanga wapi?
huko Kiambu Road, ukweli mtu mwenye anaishi Kiambu Road, hiyo nyumba inaitwa sijui Shekem, Shekem sijui whatever. Wacha nikwambie, tulikuwa huko, Bebo alishindwa kupumua, mimi mafua ikashikana, anaanza kudanganya eti oh, sijui kuna mtu mwenye alikuwa anafaa kuishi nyumba, sijui mwenye nilikuwa nimeachia key, sijui akuosha, sijui amekuwa kipati huku, hakuna kitu, kiti ni chafu, pedi huwezi hata kalia kwa ped. Ikabidi hata tumeenda kwa gari tukachukua ni bed sheet zilikuwa ni kwa gari tukuje nayo. Hakuna mtu yenye angelala kwa hii nyumba. Nilikuwa nagusa hivi pipa anashtuka, ha, anafikiria ni nyoka imemgusa. Ikabidi tutoke.
Hata jana alikuwa na mafua.
We, kila mtu aligonjeka huko. Nikamwambia baby girl, no matter what, 20K hii nyumba hata hufai kulipa hata 5K. Nilishindwa tu kumwambia directly umekuwa ukinicon do. Like hii pesa, hii nyumba haifai kukaa hata 5K, umekuwa ukinicon do. But sikufika hapo, nikaachia tu nikanyamazia. Unajua na naye anapenda ku make peace, akasema oh,
Na si alikuwa anasema nyumba yake inaangaliangwa na watchman. So hata si mahali kuna watchman.
watchman mgani anaangalia nyumba yenye nyumba kama hiyo yenye iko na kunguni ndani?
Alisema au kumbuke akituambia ati hata mtu akikuja kwake anafinya pin hapo chini ndio aingie.
Acha na ujinga na wewe unapembangu uchi.
Alafu acha ni
Ukweli sisi yeye ako live, watu wenye wako hapo waende umwambie awaonyeshe mahali anakaa.
Didn't go to America. That's why ameamua kukaa huku Kenya. Didn't go to America. That's why ameamua kukaa huku Kenya. Na mpaka pesa ya kukula ilikuwa shida. Acha niwaambie sasa ukweli. Mpaka pesa ya kukula ilikuwa shida. Yaani mpaka inabidi watu mnaanza kupigia wazazi muombe pesa ya kukula because you don't have that money. Yani because yani tuna sponsoriwa na msichana mwingine because hatuna pesa na tuko na mwanaume tuko naye kwa nyumba lakini hakuna pesa ya kukula mpaka sapa. Inabidi tunapigia mtu anapigia wazazi wake anaanza kumwomba pesa. Surely, what is that? What is that? Na mimi najiita nimetoka America, nimetoka America. Nimetoka America. Nimetoka America na unafanya msichana mwingine anakuja kupigia wazazi wake mpaka kumwomba pesa ya kukula. Mwingine anaomba pesa ya kukula just because of you.
Shameless. Tena kuja kunipea say 4000 ati get out of this house, get out of this house. Kama ningekuwa sina nyumba, si ningeteseka? But who's God? Who's God? Shame on him. Shame on him. Aibu kwake. Yeye ndo amekaa kwa mwanamke. Sasa ana aibu, amekaa kwa mwanamke tu hapo hivyo. Amekaa tu hapo hivyo. Kuna mwanamke surely. Wote kwanza mnataka kupanda huko juu. Mbona mnataka kupanda huko juu nyinyi wote surely? Yo. Nyote mko na nini ya kupanda huko hivi juu? Nani ako na mimba? Wewe, story ya mimba wekeni kando kwanza. Story ya mimba wekeni kando. Hiyo mweke kando. Yo. Huyo mwanaume acha niwaambie, huyo hawezi saidia mtu kwa maisha. He's a brokey brokey. Mpaka akaanza kusema ati oh, ni kama nilienda kusemwa nimekuwa brokey brokey, sina pesa saizi nini nini. Yes, he's brokey brokey. He's brokey brokey. Acha nikuambie, hakuna anything, hakuna anything. Wewe, pesa ilikuwa hiyo pesa mlipostia transactional sijui nini nini nini. The only money he had ni ile pesa alitupeleka no Nanyuki. Hakuna pesa ingine. Pesa ilikuwa ni hiyo Nanyuki. Tulikuwa tunateseka kwa hiyo nyumba, acha nikwambie, mpaka tunakula. He. Wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha nisiongee, wacha ninyamaze. Ati nitieni Sabrina. Watu mi sijui pesa zilipelekwa wapi, but there was no money. Aki guys. Yaani mpaka mi nilikuwa nasikia vibaya vile naona mwanamke mwingine anapiga simu kwao, aitishe pesa ndo tupate pesa ya kwenda kukula hata tu mahali, tutulie tukule mahali ndo tuweze kupata chakula. Yaani you hey. Account itaenda. Uko na mtoto? Of course, yeah, I have a baby. Niko na mtoto. Weka account private, nitaweka. Wacha aseme vibaya. Huyu mwanaume ananuka. Sabrina akiambia hapa hivi ukweli alikuwa ananuka jasho, ananuka na ni ukweli, ananuka jasho. Ananuka jasho mwanaume, ananuka jasho. Yeye kuna watoto wangapi? Akisema tu kuna watoto, yako kuna watoto wangapi ametupanisha huko hivyo US. Sasa kuna watoto watatu. Ametupanisha huko hivyo US. Mwambie akome. Hata nilikuwa nilizalisha na chokora. Mwambie akome. Akome wake amewatupa huko hivyo US. Ameachanisha watoto huko hivyo, wanarandaranda huko hivyo. Ameshindwa kukaa na watoto wake. Yo, yo. Wai, mbona mtu alafu unakuja kushikia mtu mimba, ufikiri unashikia mtu mimba, mtu mwenye unajua amekasha mama wake huko hivyo US, ameshindwa kuwatunza. Watu si wajinga wakiachanisha watu. Yo. Up kiasi. Mtaka ni wa up. Aya, acha ni wa up basi.
Venye mimi I was very, unajua mtoto wa Charasi ameturn 1 year. Ameturn 1 year.
Na waona wako live na Sabrina.
Ameturn 1 year last week. Ameturn 1 year last week. Eh? Na nani alifanya hiyo birthday? Nani alituma do ya kufanya birthday?
Na si ni wewe? Ni wewe. Nakumbuka mi hata aliniambia wewe ulimtoa single room.
So mimi hii dunia mimi sitakuwa na sponsor watoto wa wenyewe. I will never be sponsored watoto wa wenyewe na nanyamaza.
Wewe tafuta wasichana wako na pesa kama hana wasichana wamejiweka. Unatafuta wasichana wa ghetto wasaidie aje sasa?
Ana wachana.
Tafuta msichana wako na pesa kama hana, mtu anaendesha gari ya 6M.
Ana, yes, she's my soulmate. She's my soulmate. Huyu, wacha nikwambie huyu, kwanza wacha nikwambie. In fact, nilikuwa nafikiria hivi tu nikasema wacha niongee asisikie. Nilikuwa nafikiria hivi. Nilikuwa nasema unaona kwanza on Monday ama Tuesday kuna rafiki yake mwingine hapa wanapendana na yeye lakini mimi simpendi. Kwa wanapendana na yeye. Nilikuwa nataka nimpee 300K waende vacation.
Waende pahali popote wanataka, waende tu kama ni Diani ama what, they go have a good time.
Mhm. Mhm.
Namtumia tu na utaona tu, nitakuonyesha. Nitamtumia tu 3K, 300K, nimwambie enda na rafiki yako huyo. Huyo kuna rafiki yake sitaki nimtaja hapa, simpendi mimi lakini anampenda. Uende tu, they have a good time.
Mhm.
Because she deserves it.
Mhm.
Huyu hata nikimpea pesa yangu yote, I don't regret it. She's everything to me. Wacha nikwambie sasa,
Mhm.
fikishia Chalango message, mwambie no later than Tuesday, this Tuesday that is coming, anipigie simu na anirudishie pesa yangu yote, cause mimi nikianza kumwongelea hata parliament, hata kanyaga hata parliament,
Mhm. Eh, anafaa arudishe pesa ya diaper.
hata kanyaga parliament, cause mimi siwezi mrindia mtoto. I refuse.
Anafaa arudishe pesa ya diaper.
I refuse to be used. I refuse to be used.
Anafaa kurudishie hiyo pesa yote ya diaper, mpaka hiyo ya leo anafaa arudishe.
Mwambie mimi si mtu wa ku being used. Yeye na Peter Kioi wanirudishie hizo pesa. Yeye na Peter mtoto ndio anakaa kwa coach. Ananiangalia. Eh? Ni kama kuna kubashi yako.
Alafu ataki kutoka kwa kiti ni kama ako na glue kwa matako.
Ongea. Najua nikiongea watu watafikiria mimi nimekuruku ongea.
Anataka tu, alafu anajisemesha ati mambo ya Viagra na alikuwa anashinda amekufuata hivi umdinyi.
Oh, alikuwa anasema Viagra. Wacha hiyo sijasikia. Hiyo sijasikia. Hebu
Alikuwa anashinda amekufuata, unajua hata nilikuwa nashinda huyu msichana kwani ako na nini?
niambie hiyo sijasikia. Alikuwa anasema nini? Eti Viagra.
Ati wewe unatumianga Viagra na alikuwa anashinda amekufuata hivi mpaka anamwambia hizi kama unataka kukuliwa mama useme. Juu kana shida tu hivi kameshika mzigo hivi kamejieka kwako hivi. Ai.
Amesema leo eti nimenunua Viagra.
Eh, anasema ati wewe unatumianga Viagra.
Kama nilitumia Viagra basi si nimempomoa. Hata hawezi, hata ukimconstruct pamoja hawezi kuwa
Huyo kichwa yake sio mzuri. Unakumbuka, hebu tuongee tu ukweli. Si kalikuwa kana shida kamekaa kwako hivi kamejisukumia.
Wewe wakati ulikuwa hapo uliona nikimka. Wacha nikwambie Bethei. Kwa hii nyumba yeye ni kama yatima. She gets the love that I don't, my baby girl doesn't need.
Eh?
Mimi sijuangi kuficha. Si uliona mimi na Hana we are like it's automatic.
Wewe hata mtu akikukosea unamwambia.
Ai. Wacha nikwambie huyo, hey, sijui hata ni explain aje. I lack the words to explain how ndio watu waelewe venye that thing looks like. Because ako kama mwenda wa simu kama anaweza nitumie Viagra, natumia Viagra.
Ati anasema ati unatumianga Viagra. Nikijua kabisa kabisa mpaka ulikuwa unajaribu kumuondokea, bado anakufuata. Tukijaribu kumwambia tuende duka hataki kuenda, anataka tu kijiti asubuhi, lunch, jioni.
Wachana, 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 si
Mia 86,000.
kulikuwa na carpet. Uulize kwanza, kulikuwa na carpet kwa nyumba ama hakukuwa na carpet kwa nyumba?
Kulikuwa na carpet tano
Zilikuwa na kara gani?
white.
Zilikuwa zimechafuliwa kwa sababu tulikuwa tumekunywa pombe tumemwaga, mkaamua muende.
Ni yeye kwanza alikuwa anapasua mavikombe, grass, mikono yake tu ni kama iko na miba.
Okay. Wakati mlienda kufanya shopping, mlirudi, niliwaulizia aje? Nilikwambia aje? Kwanza wewe ndio niliongelesha, nilikwambia, nilikuwa nimeambia bibi wangu aende atumie pesa ngapi?
Uliniambia, labu nirudie vile ulisema. Uliniuliza, Gai, kwani Hana amebakisha pesa na nilikuwa nimemwambia atumie yote.
Alafu mimi nikafikiria ametumia mimi nilifikiria ametumia 45K.
Ndio Hana akakwambia hata sijabakisha.
Nikakwambia eti oh, eti ametumia 45K. Ukacheka ukaniambia aje 45K. Ametumia pesa ngapi?
Ametumia yote.
Ametumia 70
Amebakisha 11,000.
We alitumia 76k mlienda huko nje kununua tu carpets. Huyu mwenda wa simu na
Alafu akanunua change yenye ilibaki, akanunua Hennessy, pesa ikaisha.
Sasa huyo mwenda wa simu na akili yake ndogo anafikiria, wacha nikwambie, mimi na akili yangu inaniambianga who to trust or not to trust. Unaona huyu, I can never trust her with a lot of money. So huyu dem amekuwa akioperate na iPhone yangu, nimemwachianga iPhone yangu ndiye anaoperate na si ulikuwa hata si uliona hiyo mama.
Hata mi we hata hukuwa na haja na simu.
Sikuwa hata na hiyo naacha na hiyo simu. Amekuwa akishinda nayo left right and center and left right and center. Mimi nikamwachangu huko. The reason why wanakuanga na shida ni ile they don't understand who controls the money that I have. Sasa kwanza Lucy, waambie ukweli sasa, sitaki uwafiche. Nilikuwa nafaa kutoka hapa Kenya lini?
Sunday, Saturday, Saturday.
Tulifanya nini? Saturday. Tulifanya tulilala, ndege ikafanya nini?
Ikakuacha
Ndege ikaenda.
ikaenda.
Uliona kulikuwa na mtu kwa hii nyumba alikuwa stressed kwa sababu ndege imemwacha.
Hata in fact hata ulikuwa unasema acha iende. Juu nakumbuka Hana alikubembeleza akakwambia babe utaachwa, ukamwambia acha iende.
Nilisema hata ningejua ilikuwa inafaa kuenda ningeiacha iende kabisa.
Eh, we hata ni wewe ulisema kwanza, tulikubembeleza tukakwambia wacha tu twende tu tukusindikize kutoka saa 2 ya usiku, ukasema acha tu iende, nitabuki ingine. Mpaka Hana anakwambia tupe hizo pesa basi tuende Zanzibar hizo za kubuki ingine.
Ah, so na anybody who knows anything enda
Hebu ona huyu ati anaandika broki. My friend, ukiona Samir wewe huwezi andika hizi ushenzi.
bro, wacha nikwambie mimi, let me be broki. Broki mwenye ako Kenya bado. Broki mwenye ako Kenya 2 months later. Yeye
Haujawaambia gari yako itumiangi petroli ni V-Power.
baba yake yeye hajai kuja Kenya hata siku moja. Kwanza hata anaandika Proki na baba yake hajai kuja Kenya hata akae hata siku moja, hata brother yake hajai kuja Kenya hata akae hata 2 weeks.
Ati brother yake akuje Kenya, kwani ako na brother?
So wacha nikwambie.
Brother zenye ako na ozi ni wenye babake alizaa nje na wajuani.
Lakini mbona moderators wangu wamelala wote? Wacha, let me put on. Nani anataka kuwa moderator? Wacha niweke moderators wengine. Ni kama moderators wangu wamelala. Moderators watched, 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 watched. Came moderator today. Nani anataka kuwa moderator? Nani anataka kuwa moderator? Mwenye anablock au maumbwa? Chanto, Chanto wewe ni moderator. Chanto nimekuweka moderator. Wacha niweke moderators wenye wanadili na hao maumbwa. Unajua maumbwa unawawekea moderators, they deal with them. Ni Roscoe.
Basi sikudanganyi Samir, unaona hawa watu wenye wanaongea hivi, hakuna mtu hata aishi miaka 100 hata wai
Fanya nini? Mara akakuja akasema mimi sijui nilifanya niliripotiwa mara sasa
mara akatoa wimbo.
shida zimeshindikana. Unajua mtu kama huyo she's committed. We don't get, unajua unajua mbona anapiga kelele hivyo, tumemblock wote. So hana njia. The only way, kwa sisi ndio tulikuwa tunampeanga do. Alikuwa anakuja anaombea na do, nipe 10K nikunywe pombe, tunampea do. Nipe 10K nikunywe pombe, nampea do. Sasa venye tumemnyima do, sasa lazima atafute marafiki wengine wenye ni anyway, tusiongelee hawa. Wacha ni deal na moderators wangu. Let me deal with my moderators settings. Moderators, Wacha niwatoe hao wenye wako hapa. Watch the live together.
Lakini wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama maskini akiona pesa.
Unaona maskini ameona pesa sasa anarukaruka huko.
Na si ati na,
Anaruka huko kwa upa. Anarukaruka huko kwa upa. Anapiga makelele ni kama yeye ndio mwenye pesa.
Na saa hizo Uber hata imelipwa na Hana.
Na si ati imelipwa. Si hata imelipwa. Yeye ndiye amelipa. Hakuwa na do. Hakuwa na do yoyote. Nikimshika hakuwa na do yoyote. Alikuwa already ametuma do sote kwa Peter Kioi.
Halafu mbona ana delete message?
Kosi alikuwa ametuma do sote kwa Peter Kioi, ndiye amemtuma huku. Peter Kioi ndiye amemtuma huku, lazima survive.
Mimi kwanza hiyo mambo ya kudelete message inanishtua sana.
Peter Kioi ndiye amemtuma huko. So angeacha ashikwe. Unajua akishikwa ni kama umeshika mchawi akikuroga. So alifikiria naweza mchoma. Mimi sina shida ya kugongana na mtu.
Lakini I hope hakukuuma.
Huyo there's nothing else. Nilimchua kitambo, nilijua mtu. So hakuna kitu yenye anajua chenye.
Anaongelea za Viagra sasa, ako busy akiongelea Viagra.
Wacha ongee pia. Viagra aongee.
Na hakuwa anatoka kwa kiti akikusukuma.
Akiongea na Viagra aongea na venye kuma yake ilikuwa na mimi by the way, wacha nikwambie mimi sijai mdinya. The last time nilidinya na huyo dem ilikuwa last week tukiwa na wewe. Kuma yake inanuka kama anyway.
Kama miseveve hata alikuwa inabidi aspray kila saa.
Tulikuwa hapa nikiongea nikisema mimi siwezi dinya. Anyway, hiyo ingine nikiongea hata mimi nikuharibia.
Mpaka anashinda akispray, alikuwa anashinda akispray.
Acha ongee, acha ongee. Hiyo aongee hiyo ni nini ninunua, nilikuwa nanunua kudinya nani?